Kwa hisani ya hoteli za Rungwe, ikiwa leo ni Oktoba 26 mwaka 2022, ndivyo tunakuletea yaliyojiri katika kurasa za leo magazetini. Ndivyo naanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kikosi kazi cha muibua Butiku, Lissu atupia kombora maridhiano, shule ya Ipsum yapigwa stop, daktari adaiwa kutumia vyeti feki, Mkenda kula vichwa bodi ya mikopo, Chadema muswada bima ya afya urekebishwe, mjane wa Mengi agonga mwamba mahakamani. Kuna michezo hapa, Azam FC wasubiri kumtangaza Nabi. Jipatie gazeti hili la Tanzania Daima utasoma kwa undani. Raia Mwema, Samia azongwa. Amezongwa na nini? Kamata gazeti hili ukurasa wa pili. Shule iliyobadili namba ya mtihani yafungwa. Jengo la IST laibua mjadala. Mjadala gani? Kamata gazeti la Raia Mwema utaweza kusoma kwa undani. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mkenda anika madudu mazito. Madudu gani? Kamata gazeti hili. Majaliwa ajionea ujenzi wa mabehewa SGR. Waziri awapa rungu traffic, ilikuwaje? Kamata gazeti hili. Lakini idadi ya watumia internet yaongezeka. Serikali ya Samia yatenga trilioni 4 kilimo cha bustani. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika kwa undani habari hizi, kamata utasoma kwa undani. Nikiachana na gazeti hili la Majira na kamata gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, limeandika uongozi wa Samia wa mkosha Rostam. Imekuweje? Kuna mambo kaainisha hapa. Kamata gazeti hili ukurasa wa 3 tutasoma kwa undani. Mkenda asema tumeifungia shule ya Chalinze Islamic, mambo mazito yabainika. Do, ukurasa wa 3 tutasoma habari hii. Mwarobaini uzalishaji wa sukari nchini wapatikana, ukurasa wa pili. Arasida atangaza mgao wa maji, kisa ikiwa hapo kimeainishwa. Hey, kamata gazeti hili utasoma tutaishije bila maji haya. Ajali ya gari yaua diwani na mke wake Tabora, ukurasa wa 3. Majaliwa atembelea zinapojengewa behewa za SGR Korea Kusini. Gazeti hili la Tanzania Leo utaweza kusoma kwa undani ukijipatia. Uhuru ukweli daima, gazeti limeandika vigogo waanika sifa za Kaganda. Kaganda nani? Kamata gazeti hili ukurasa wa pili utasoma kwa undani. Majaliwa akoshwa na mabehewa ya SGR Korea Kusini, ukurasa wa 3. Sakata la mwanafunzi, serikali ya amuru kituo cha mtihani kufungwa. Ilikuwaje? Kamata gazeti hili. Kibano walanguzi bei ya mchele Zanzibar. Lakini mlamala wa fedha simu mkononi yaongezeka, miamala ya fedha simu mkononi yaongezeka. Korti kuu yatupilia mbali rufani ya mjane wa Mengi. Ilikuwaje? Kamata gazeti hili la Uhuru kweli daima utasoma kwa undani. Mwananchi Tanzania limeandika Profesa Mkenda alipua bomu. Hilo bomu amelipuaje? Ilikuwaje? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani kabisa ukurasa wa 4. Mgao wa maji kutikisa Dar es Salaam, makala afunguka. Lakini mapendekezo ya kikosi kazi yanogeshwa kiu katiba mpya. Chadema ya upinga muswada wa bima. Mageuzi nishati safi ya kupikia nchini mbioni. Simulizi ya mama na watoto wawili walioteketea moto. Kamata gazeti la Mwananchi utasoma kwa undani. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika sasa shule aliyoishtaki mwanafunzi kufungwa, ukurasa wa pili. Lakini Tanzania yapata soko la uhakika korosho Marekani. Mgao wa maji rasmi da Pwani. Naona kuna habari picha hapo, waziri mkuu akiwa Korea, kuna vitu fulani vimeandikwa hapa. Kamata gazeti utasoma kwa undani. Lakini Sugu asema bado nipo, tukutane Mbeya mjini mwaka 2025. Ndivyo ambavyo kwenye magazeti leo yameandikwa hivyo. Lakini nikienda kwenye michezo, aha, Raia Mwema michezo limeandikwa nani? Nabi. Yaani ndio limejaa hivyo ukurasa wa mbele juu hapa ameandika Yanga uwanjani na KMC leo. Aya, nimalizie na Mwanaspoti, Mgunda Azam wapigwe nyingi. Aziz Ki asimulia bao la Manula. Tajili amzuia Nabi. Tajili gani? Kamata gazeti hili la Mwanaspoti tutasoma kwa undani. Nikusi nenda kwa wakala aliye karibu yako ujipatie nakala usome kwa undani kabisa. Asante.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.